Sana. Kwa majina ni Luko Lomelo Nangenda mwenyewe aka MCA mtarajiwa. Mimi niliwaambia Babu Owino ni kijana yetu. Mnapenda sana mkisemanga Babu kijana mdogo, na mimi nimekubali kabisa Babu Owino ni under 16 years, ni kijana mdogo barubaru, bado zaidi anaanza maisha. Huyo akienda kazi yake ya ugavana, alafu huyo anaitwa Stacho, huyu wa Lower Savannah aende huko.
Honorable member. Kidogo, honorable member. Order, order, order.
Naingia kwa mada, naingia kwa mada. Relax.
Order, angalia. Unajua mada? Unajua mada? Gani? Aya, ingia.
Sawa, relax, kuwa mpole.
Aya, order member.
Waendelea mheshimiwa. Uko sawa?
Nilikuwa nakuja vizuri sana lakini mmenikatisha, lakini nitarudi hapo baadaye. Mimi naanza na kusema hivi, kuna memba amesimama hapa akasema wakati ule mtu mwingine anaitwa Rigathi Gachagua ameenda pale USA. Sasa hii mapanya zake kuanzia hapa kwenda pande hii imenyamaza. Sasa wakauliza kwamba yeye ndiye alikuwa kiongozi ya hizi mapanya, na kwa kusema ukweli, vile nyinyi mnaona, simuona hizi mapanya imenyamaza, tunangoja arudi.
Kidogo. Kidogo, honorable member. Point of order.
Sema kitu.
Order, member. Ukiuliza maswali so point of order.
Mr. Speaker, I would like the member to clarify who are oh.
Ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Mr. Speaker, naomba member a clarify panya ni nani? Kutumia jina panya katika bunge kwa watu, kutumia kuwakilisha watu ni makosa. I withdraw your statement.
Sawa. Honorable member, withdraw and use parliamentary language just like here.
Hakuna is a proper.
Yes. Yes. No. Parliamentary language.
No.
No bana, hiyo ni symbolism.
Hiyo ni nini bwana?
Mr. Speaker,
Ongea, ongea lugha watu wanaweza sikia bwana.
wakati Yesu alikuwa anatumia parable, watu wengine hawakuwa wanaelewa. So mimi siogopi kusema hivyo kwa sababu waanzilishi ya hii ukabila ni wao, na sisi ndio tunajua ukabila zaidi kuwashinda, na tukijaribu kuchanganya sahi ukabila, mtabaki tu hapo kwa mapanya. Na sisi saa ile mapanya imetoka, sisi tunaenda kufunga mashimo mashimo, basi ndio tujue mtarudi wapi. Mr. Speaker, mambo ya Luhya, Waluhya, mimi niliwaambia tangu tu zamani, William Samoei Ruto ndio huyu anataka Mluhya hapa mbele. Nyinyi mnashinda hapa mkisema oh, sijui nani. Musalia amekuwa smart. Sasa hii tunangoja tu, kwa sababu vile mnaona tulisema hii serikali itarudi huko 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 kwao wao watu after 100 years. William Samoei Ruto wenye wanasema anatoka kesho, sisi wengine hata mimi nikiulizwa anatoka lini sijui, bado siku ijakatwa, hata hatujui ni siku gani Ruto atatoka huko. Ruto amalize yake sijui 30 na ngapi, alafu mwingine akuje amalize yake ashikilie hapo mahali Ruto amemalizia, sijui kama ni Oscar Sudi ama ni Watefa. Alafu tena tukuje tena mwingine, kuna huyu Babu Owino miaka yake ingine tena 30 Watefa. Alafu tukisonganga hivyo, hiyo imefika ngapi? 90. Na hiyo ndio furaha yangu by the way, kwa sababu tuliwaambia Kanani yetu ndio hii.
Mwingine amekuja hapa na Kiingereza inaonekana tu two term, anatuambia tu one term. Mimi nataka kuambia huyo member, tafadhali, huko nyumbani sijui ulienda lini, huko nyumbani iligeuka kitambo. Ukienda sasa utapotea, mambo huko ni two term. Mimi sijawahi ona president kama huyu, na niliwaambia hii mambo sio yenu, hii mambo ni ya wengine hapa, na wachaneni William Samoei Ruto, nyorosha hii mambo bwana, tengeneza hii mambo, kwa sababu tunaona vile mnaona Kenya mambo zinainuka, manyumba zinainuka. Hivi karibuni vile mnaona Kenya itakuwa for sure, for sure, for sure Kenya inaenda kuwa kama London hivi karibuni. Hapa Jacaranda hivi karibuni, mkipigiwa simu na ile mtu mwenye ako huko ati anajiita diaspora, utakuwa unasema niko hapa Jacaranda diaspora Kenya, my friend, kwa sababu William Ruto anaenda kuchange hii Kenya na amesema atachange mkiona na macho. Anasema nyinyi wengine wenye mko pale mnakaa kina Thomas, mnaambiwa Yesu amefufuka, mwingine anasema amefufuka, ako wapi? Huyo ni Ruto wetu, na huyu Ruto wetu ni mzuri, haki ya Mungu. Ruto wetu ni mpoa. Serikali ya Kibaki, serikali ya Kibaki, mtu kama mimi sijawahi tambulika. Serikali ya Uhuru Kenyatta, mtu kama mimi sijawahi tambulika. Hii serikali ya William Samoei Ruto hii, juzi mliona hii Omosh Jakababa wana hao alisalimiwa na Ruto pale, mtu wa chini mwenye hajawahi onekana dunia hii. Alafu saa hii mnatuambia ati Ruto one term. Surely mnasema Ruto one term, aje? Aje, amefanya nini? Saa hii ati Gachagua. Mimi nataka niwaambie tumejipanga vilivyo. President William Samoei Ruto si wa kuchezwa naye na si wa one term. Hebu angalia Haiti. Pale Haiti, president wa Haiti ndio huyu amejificha hapa Lavington. William Samoei Ruto anachunga Haiti. Alafu mniambie huyu president, kwa kusema ukweli, atakuwa one term kweli? Anachunga Haiti na Kenya hapa mnasema ati sijui whatever. Alafu ati mnasema mtamtoa na Haiti, ng'ombe, watoto wa Haiti, whatever, mpaka siafu ya Haiti William Ruto anachunga. Mtawezana na huyo kweli? Eh?
Asante, asante.